Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mushahiduna alkiram, ndugu wapenzi watazamaji ambao mnatufuatilia kupitia Zainab Online TV. Leo ni tarehe 24 ya mwezi wa 6 mwaka 2024. Tuko katika eneo hili la Nyashishi katika jiji la Mwanza, mahala ambapo unajengwa msikiti Masjidi Zainab. Na kwa hatua ambayo msikiti huu umefikia ni hatua sasa ya kupigwa bati, kwa sababu boma tayari limekwisha malizika, tumekwisha funga linta, hanamu zimekwisha jengwa. Kilichobakia sasa ni ufunikaji wa msikiti huu, zipigwe kenchi, lakini pia tufunike msikiti. Kisha baada ya hapo sasa tutie milango pamoja na madirisha, kisha tufanye finishing kwa ujumla. Nichukue fursa hii kuwashukuru wote ambao wamekuwa bega kwa bega na sisi kuhakikisha msikiti huu unafikia hatua hii. Mimi niseme kwamba sina cha kuwalipa isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye atakayewalipa. Kinachofuatia kwangu mimi ni kuwaombea dua, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man atakum ma'rufa fakafiuhu, yoyote anayekufanyieni wema basi mlipeni. Fa in lam tajidu ma tukafiunahu, kama hamkupata cha kumlipa, fad'u lahu, basi muombeeni dua. Sasa kwa heri kubwa kama hii, nini sisi tutawalipa? Hatuna uwezo wa kuwalipa, bali cha kwetu sisi ni kunyanyua mikono kuwaombea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwanza awafungulie milango ya kheri, lakini pia awafungie milango ya shari, awafungulie milango ya riziki, awafungie milango ya dhiki, ajalie sadaka wanayoitoa iwe ni kafara ya madhambi yao, kafara ya fitna na uadui ulioko katika familia zao, katika biashara zao na katika kazi zao. Lakini kubwa zaidi, kama kuna wazazi wao wametangulia mbele ya haki, kwa sadaka hii Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie makaburi yao iwe ni raudhatu min riyadhil janna, ayanawirishe. Lakini pia bado sijachoka kwa wale wenye kupenda kheri. Kheri hii bado inaendelea, ujenzi huu bado unaendelea. Kwa hiyo unaweza ukatuchangia kupitia namba zinazopita hapo katika skrini yako ya simu. Lakini pia eneo hili ni finyu, tunahitaji kujenga markaz, kituo, na nilieleza hapo awali kituo tunachokusudia kukijenga kitakuwa kinaitwa Almuslimuna Judadu, ni wale Waislamu walioingia katika Uislamu hivi karibuni, yani hawakuwa katika Uislamu wakasilimu wakaingia katika Uislamu. Tunahitaji kupata kituo kama hicho ili wafundishwe dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kama siku zote ambavyo nimekuwa nikinena huku Usukumani, wengi wanasilimishwa, wanaposilimu wanakuwa hawana mahala ambapo watajifunza dini yao. Hatimaye kuna wengine wanarudi pia huko huko katika Ukristo. Sasa almuhimu, tunahitaji kupata eneo kwa ajili ya kujenga kituo hicho, na eneo liko jirani kabisa, ambapo kamera video nitamwomba aelekeze huko. Kuna hilo hapo, eneo hilo tumezungumza na mwenyewe, yeye analitoa kwa gharama ya shilingi 25,000, na hiyo gharama sisi hatuna, kwa sababu hii dini ni ya Allah na nyinyi ni waja wa Allah. Basi msisite na msifanye ajizi kutumia mali alizokupeni Allah kwa ajili ya kuihami dini ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo mwenye eneo lile anahitaji milioni 25. Na siku zote mimi nimekuwa nikisema kwamba sisi hatuhitaji pesa. Wewe mwenyewe ukiguswa na hili unaweza ukaja ukaonana na mwenye eneo ukamlipa, kisha ukalitoa eneo hili fisabilillah, ili dini ya Allah subhanahu wa ta'ala ifundishwe pale. Hilo ndilo ambalo tunalolihitaji. Kunawezekana kwenu kupata maeneo mengine kwa bei nafuu, lakini tumeonelea sisi ni bora eneo hili liungane na msikiti kwa sababu liko jirani na msikiti. Kwa hiyo tunaitangaza kheri hii kwa wale waliojaaliwa uwezo na Allah subhanahu wa ta'ala. Haya ndiyo mambo ya kupigania na Mwenyezi Mungu atakulipa tena fi dunia wal akhirah.
Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.